Ndugu yangu jioni ya leo ambaye alikuwa kwa jirani, kisha walikuwa wanacheza na dada yangu, kisha walipokuwa wanacheza, kibahati mbaya akaanguka kwa kisima. So alipoanguka hivyo wakamkimbiza hospitali, kwa bahati mbaya akaaga dunia.
Naishi hapa hivi. Hao watoto walikuja tukakuwa nao, na mimi nilipenda kulala, nikajua watoto wametoka wameenda, maana sikusikia tena sauti yao. Baadaye tuko umbali nikasikia tu kama kuna kitu inaendelea hapa nje yenye sielewi. Nilipotoka nikapata wanaambia mtoto ashike kamba. Mimi nilichukua hatua ya kukimbia, na nilipofika hapo nikaanguka. Ikabidi niambie majirani tu, kimbieni mwambie watu mtoto ameanguka kwa shimo, kimbieni mwambie watu mtoto ameanguka kwa shimo. Hawa mama wakakuwa wazuri, wakaambia wazee wengine hapo wawili. Hawa wazee hawakutusikiliza. Walituambia wacha tutafutie watu wengine huko mbele watutolee mtoto kwa maji.
Kwa nyumba yangu kama tuko tumekaa, tulikuwa tumetuma watoto waende waanue manguo, mvua inakuja. So wakati watoto wamekuja, wakati tuliwatuma kwa dakika kidogo wakarudi mbio akisema kuna mtoto ameanguka ndani ya kisima. Wakati tumekimbia tukakuja mbio na kijana wangu anaitwa Collins akajaribu kuchukua kamba akaingia ndani ya shimo kuokoa mtoto. Tumechukua mtoto tukamweka kwa pikipiki, but venye tumemfikisha hospitali wametuambia tumempoteza.
Ambao wanaishi kwa hii kijiji na landlords ambao wamechimba visima waishughulikie, wahakikishe viko salama kwa ajili na kujali maslahi ya watoto wetu wachanga ambao tunakuza. Hii incident kulingana na vile hali ilivyo, ningeshauri wana kijiji na wazazi tena tuwe waangalifu kwa watoto wetu wachanga ambao umri bado iko chini kidogo.
Kwa hii kijiji hii ni kisa ya kwanza kutendeka, but kitu cha kwanza chenye nitasema, wale malandlords wote wenye wanajua wako na visima wamechimba, tafadhali wazi maintain, wazifunike kwa njia inayofaa, kwa sababu ni kama inaanza kutuletea maafa yenye hatujatarajia. Juu watoto ni wadogo na mtoto kummaintain pia ni ngumu. Utamfungia pamoja, utafikiria umemzuia na kumbe amekuhepa.
Naitwa Phyllis Wabomba, mimi ndio village elder wa hii kijiji cha Amutala. Kasirika na hicho kitendo, nina wasihi wakazi wa hapa pamoja na malandlords. Kwa upande wa malandlords wasipe mashimo yenye wamechimba chimba ovyo ovyo, kwa sababu si hii peke yake ya maji, kuna visima, kuna mashimo mengi katika hii kijiji na watu wamesiwacha tu wazi, hawajasifunika. Ninataka kila landlord afunike mashimo zake, alafu wakazi wa hapa pia wakuwe waangalifu kwa watoto wao wanapokuwa kwa nyumba, wajue watoto wako wapi, wanachezea wapi, ndiposa tupate kuepuka na haya majanga yenye yametendeka siku ya leo.